Niliamka tu mwili hauna nguvu.
Mm.
Nakumbuka usiku sikula maana sikuwa na hamu ya kula.
Mhm.
Nilienda kulala.
Sawa.
Niliamka saa 5 nikawa nasikia kichwa kinaniuma.
Ndio.
Toka hapo saa 5 sikumbuki chochote.
Mm.
Kufika ni kama alikuwa ametusubiri. Baada ya kuwa tumefika, network hatukuongea wala hili na yeye, akawa amekufa kwa muda huo huo tu wa saa 7 tulioufika ya. Basi tukajaribu kukaa kujua ya kwamba labda ni mshtuko fulani wa moyo, lakini sasa akaendelea kuwa vile vile tu amekufa. Ikawa imefikia kama mwenye saa 6, saa 6 hivi, Mungu karejea, mtoto aliyokuwa amekufa akazinduka.
Mimi nilihitaji nimuone mwili wa marehemu, akasema mwili wa marehemu wewe bana, mle uwezo ukaenda. Mimi nimeshafunga chumba kile. Chumba kile mimi mpaka nitakapokuwa niweza kurudi, maana yule yumo, lakini
Nyie mlithibitisha vipi kwamba ni kweli mtoto alikuwa amefariki?
Mimi mwenyewe nilikuwepo, tukajaribu kuangalia sehemu zote za mtu ambaye yuko hai, tukazilisha kwamba kweli ya mtoto amekufa.
Watu tulifurahi,
Hamkushtuka, kuogopa, kukimbia labda?
amna, hatukukimbia.
Mm.
Watu tulifurahi tu kumuona amefufuka tena.
Mm.
Huko watu tulikuwa tumelia.
Mm.
lakini kazinduka, haongei yeye vizuri, yuko kama zezeta. Sasa ndiko kutoka kule anakokuishi yeye mpaka kuja hapa nyumbani, lakini watu walikuwa wengi kutoka kule alikokuwa, mahala lilikokuwa limetokea tukio.
Niliomba tu simu yangu.
Mm.
Wakaniletea simu, nilivyofungua simu nikaanza kupigia na watu simu, wakawa wananipa pole, ndio watu wakaanza kusema nilikuwa nimekufa.
Mm.
Mimi mwenyewe hata sikuamini kama ilikuwa kweli. Ndio wakawa wananithibitishia na hatimaye leo ndo nimethibitishiwa zaidi.
Mm.
Kuna mjomba amekuja kunisalimia, alikuwa amerekodi kwenye smartphone ndo akaniwekea nikaona.
Mm.
Mimi ameniwea alirekodi pale nilipokuwa nimelala.
Baada ya kupata fahamu.
Nje nimeshatolewa, bado nilikuwa sijapata fahamu.
Mm. Yes, habari gani? Karibu sana kwenye hii ripoti maalum kabisa, na hii ni ripoti kutoka katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza nchini Tanzania. Kama ulivyoona kichwa cha habari hapo, tunaeleza kuhusiana na tukio moja kubwa zaidi ambalo limeweza kutokea hapa. Ni tukio la aina yake, ni kutoka wilaya hii hii ya Ukerewe ambapo pia tuliweza kukuletea ripoti inahusu kijana mmoja ambaye alikuwa mvuvi ambaye aliweza kufariki na baadaye akaweza kurejea baada ya miaka 3. Na ni hii hii Ukerewe ambayo pia kuna historia nyingi sana. Tumewahi kusikia pia habari za kule Ukara ambako kuna jiwe ambalo linacheza na mambo mengine sana mengi. Lakini leo hatujaja kwa ajili ya hayo, tumekuja kwa ajili ya jambo moja, taarifa moja kubwa sana. Na hii taarifa imeweza kutushawishi Promover TV kuweza kufika hapa ili kukuletea hii taarifa. Ni kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye inaelezwa kwamba alikuwa amekwisha poteza maisha kabisa, amefariki, lakini tunavyozungumza kwa sasa amerudi, amerejea, amefufuka. Sijui kama ni Kiswahili sahihi hicho, lakini ni kwamba ni aliyekuwa amefariki na kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba yupo hai, na alifariki na aliweza kurejea baada ya masaa kadhaa, na tayari kulikuwa na maandalizi ya msiba kabisa, na taarifa zimejulikana kwamba kuna mtu amekwisha fariki, lakini akaweza kurejea. Ilikuwaje mpaka akaweza kurejea na mambo gani yalitokea hapa katikati mpaka ikawa hivyo? Yote utaweza kuyapata katika taarifa hii ambayo leo sisi timu nzima ya Promover TV tumefunga safari kutoka mbali kweli kweli kwa ajili ya kuweza kufika hapa ili kukuletea taarifa hii, na tumekanyaga katika ardhi ya wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza, na hapa ni kutoka kwenye kijiji cha Msozi, kitongoji cha Buhamba, kata ya Bukindo, tarafa ya Mumulambo, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza nchini Tanzania.
Kwa hiyo karibu sana uweze kusikia kwa undani zaidi, na bila shaka utaweza kufahamu iwapo utaweza kusikiliza mwanzo hadi mwisho undani wa tukio hili. Mimi jina langu ni Jacktan Msafiri wa Promover TV, na kualika tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya taarifa hii. Na unavyotazama hapa nyuma yangu ndio nyumba au makazi ya baba mzazi wa mtoto ambaye anadaiwa alikuwa amefariki na akaweza kurejea. Tutafahamu kutoka kwake na mambo mengine zaidi utakuja kuyafahamu zaidi iwapo utachagua kufuatilia tunapoanza mpaka pale mwisho. Ongozana nasi. Kama nilivyokuambia kwamba tuko nyumbani kwa mzee ambaye yeye ndio mzazi wa muhusika tunayemzungumzia kwamba amerejea, na nikukaribishe sasa moja kwa moja, niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kusikia mengi. Tutaanza kusikia kutoka kwake na baada ya yeye pia tutaenda kwa watu wengine ambao wanalifahamu hili tukio. Naamini tutaweza kupata vitu vingi zaidi. Karibu sana, na moja kwa moja hapa niko na mzee atajitambulisha jina na tutakuja tufahamu mengi kutoka kwake. Niko na mzee hapa atajitambulisha jina na moja kwa moja tutasikia kwa undani kuhusiana na taarifa hii.
Mimi naitwa Lucas Mustafa.
Lucas Mustafa, wewe ni mwenyeji wa hapa hapa?
Hapa hapa.
Ndio. Tumesikia kuhusiana na hii tukio na binti yako kuweza kufariki, alafu tena tunasikia amerejea. Hebu tupatie picha hasa, kitu gani ambacho kilitokea?
Huyu binti aliyokuwa amekufa ni binti yangu. Ilikuwa kama tarehe 3 saa 7 nilikuwa nimelala.
Tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, 22.
Ndio.
Sawa.
Ilikuwa saa 7 za usiku nikapigiwa simu. Binti huyo aliyokuwa amekufa ana mji wake. Sasa baada ya kuwa nimelala, mwanamke akanidamsha akaniambia mwanako ameugua kule, wanasema hana hili wala lile. Na kweli tulivaa, tulitoka hapa saa 7 hiyo kufika ni kama alikuwa ametusubiri. Baada ya kuwa tumefika, network hatukuongea wala hili na yeye akawa amekufa kwa muda huo huo tu wa saa 7 tulioufika ya. Basi tukajaribu kukaa kujua ya kwamba labda ni mshtuko fulani wa moyo, lakini sasa akaendelea kuwa vile vile tu amekufa. Mpaka ukawa umekucha huo wa tarehe hizo 3, ilikuwa tarehe 4 sasa jana. Muda umetokea, ilikuwa usiku, ikawa imefika asubuhi hiyo. Basi tukawa tumeendelea na mambo ya kulia watu, maana mtu anavyokufa watu wanalia, lakini Godi alivyo kutuletea njema, ikawa imefikia kama mwenye saa 6 hivi, Mungu karejea, mtoto aliyokuwa amekufa akazinduka. Basi na miano pale zikawa zimetulia, uliaji wa kujua ya kwamba tulichokuwa tunakililia mtu amekufa na mtu amezinduka. Basi
Kwa hiyo ilikuwa ni kuanzia saa 6, kuanzia usiku wa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 ndio alifariki usiku.
na usiku ndio sawa, usiku
Ilikuwa usiku wa saa ngapi?
wa saa 7, saa 7 usiku,
Saa 7 usiku. Aha. Kwa hiyo ambapo ilikuwa tayari imeingia tarehe 4 tunasema.
ndio
Aha, ambayo ndio siku ya jana.
ya jana,
Aha. Kwa hiyo ndio alipokuwa amefariki. Kwa hiyo kufika asubuhi bado alikuwa amefariki.
ndio amefariki.
Kwa hiyo mpaka saa 7,
Mpaka saa 6 hivi kama kasoro kasoro hivi
saa 6 kasoro ya tarehe 4 ya mwezi huu wa kwanza 2022 ndio akawa alizinduka vipi?
4 ndio amezinduka.
Yaani kitu gani kilitokea?
Unajua sisi tulisema labda ni nguvu ya Mwenyezi Mungu aliyofananisha kwamba hapana, labda alitaka kumchukua wakati hajalizia naye. Baadaye tukasema ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ndo iliyomrudisha hai.
Na nyie mlithibitisha vipi kwamba ni kweli mtoto alikuwa amefariki?
Mimi mwenyewe nilikuwepo, Tukajaribu kuangalia sehemu zote za mtu ambaye yuko hai, tukazilisha kwamba kweli mtoto amekufa.
Na alikuwa anaumwa ama kitu gani kilipelekea kifo chake?
Yeye alikuwa analia shingo na kichwa, lakini yeye alikuwa si mgonjwa zaidi. Kwa kuwa na ukiugua tunasema huyo ni mgonjwa. Ndo labda hilo liliokuwa sindikizo la hivyo kifo
Kwa hiyo yeye alikuwa tu ni kichwa na shingo.
na shingo.
Anasema na ilikuwa kwa muda gani?
Yeye hiyo ya tarehe 3 ndo alikuwa anasema ka kichwa kichwa hivi na shingo.
Kwa hiyo hebu tueleze mazingira ya mpaka alivyozinduka akarejea akawa mzima, ilikuwaje? Na wewe ulipokea hizo taarifa ulikuwa wapi muda huo?
Mimi taarifa ya kuzinduka nilikuwepo.
Ulikuwepo ndani?
Tulikuwepo wote. Kuzinduka kwake sisi tulikuwa nje, yeye akawa ndani, kujua kwamba akaanza kuita baba kwa sauti ndogo. Akawa anaita baba baba baba. Mwishoni baadaye mtoto tukaenda kuifungua maiti ile kule ambayo ilikuwa imefungwa. Basi kuja kumwangalia mtoto akawa ameanguka tena. Basi kwenye hali hiyo tukawa tunajua kwamba Mungu God katusamee, katuletea moyo wake.
Na ukisema saa 7 hapa inamaanisha tayari kulikuwa na msiba nyumbani, kulikuwa na watu wengi, watu wengi, na walikuwa tayari na wameanza kuomboleza na vilio vipo.
Nyumbani wengi sana. Sana sana tu, sana tu.
Sasa baada ya kutoa taarifa hii kwamba mtoto kazinduka, ilikuwaje kwa watu ambao walikuwa wamekwisha fika pale?
Basi tukasema, tukaomba, tukasema ni God amesaidia hilo kumzindua. Bwana.
Ya, kwa hiyo kwa tukio lilivyotokea kwa ujumla, unadhani hasa kitu gani ambacho kimetokea hapa? Maana sio tukio la kawaida. Tunaamini mtu akifariki amefariki, na kurudi ni kitu ambacho tunashangaa hapa. Unadhani kitu gani kimesababisha hasa mpaka akarejea?
Ndio maana ninasema ni nguvu ya God, Mwenyezi Mungu alisaidia, labda alitaka kumpeleka wakati hajalizia hilo, akaona hapana, hebu ngoja nimrudishe akae jinsi alivyokuwa.
Ya, wapo wengine ambao wanaamini kwamba kifo chake kilikuwa ni cha utata, cha mazingira ya kutatanisha, pengine amechukuliwa na wachawi. Hili kwako wewe kama mzazi ulilithibitisha ama unaliamini?
Na mimi nilikuwa basi jinsi alivyokuwa, nikasema ni wachawi au ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kuwa amerudisha moyo, basi nikasema ni God ambaye ametu bwana.
Ya, kwa hiyo yale mazingira yalikuwa ni kifo cha kawaida kabisa ama kilikuwa na utata?
Kilikuwa na utata.
Kilikuwa na utata. Na kitu gani kilifanya muone kama kuna utata pale?
Sisi kuwa na utata kulingana na ugonjwa wa shingo na kichwa hivyo. Maana ilikuwa hajanemekea sana kulingana kwamba ameugua muda mrefu.
Wewe kama mzazi ulikuwa umefikia hatua gani? Ulikuwa umeamua kabisa kwamba mazishi yatafanyika ama pengine baada ya kuona huo utata ulikuwa umeamua mazishi yasifanyike kwanza?
Hapana, maana mtu akishafariki utaamua ya kwamba mazishi yawepo.
Sawa. Na wengine wanaamini pengine labda kwamba labda wewe labda unafahamu sana masuala ya jadi, masuala ya uganga sana, kwamba pengine wewe ndio umesababisha labda ukafanya mazingira akarudi, ama ilikuwaje? Watu bado wanapata shida.
Shida yenyewe waache kupata shida kulingana na kwamba mimi sio God. God yeye mwenyewe ndio mkubwa. Ndio aliyofanya hilo akatupa tena hai uhai wake wa kurudi angani.
Sawa. Haya, kama tulivyomsikia baba mzazi mwenyewe anasema ni kwa uwezo wa Mungu, hakuna nguvu za giza zilizotumika, hakuna chochote ambacho wamefanya kikasababisha kwamba yule mtoto aweze kurudi. Ni Mungu mwenyewe ndio ameamua iwe hivyo. Nyie babu, mnaamini katika labda mnaenda kanisani ama nyie ni Waislamu? Yani masuala yenu ya kiimani yakoje kwenye kumwamini Mungu? Mnashiriki?
Mimi maswala langu ni mji wangu ni wa Kiislamu. Hata yeye mwenyewe ni Muislamu.
Ndio. Okay.
Sawa. Kwa hiyo wote mnaamini katika kwamba Mungu ndo ameweza kusaidia.
Mungu ndo ameweza kutusaidia.
Aha. Sawa. Kwa hiyo tofauti na wewe pia kuna watu wengine ambao walithibitisha kabisa kwamba binti amefariki. Na wapo.
Na wapo wapo mbalimbali na watu sehemu mbalimbali walikuja hapo, kama ndugu wa jamaa wa Sukumani nini nini, na watu mbalimbali walikuwa wameshakuja. Maana ikishatokea kilio, kifo, lazima ualike na ndugu zako wa mbali. Na watu wakisikia kilio lazima wasogelee.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa tukio hili we mwenyewe baada ya hiki kutokea mlifanya nini kama familia sasa? Maana kilikuwa ni kilio, naona kama kimegeuka sasa ni sherehe. Mlifanya nini?
Sisi tulifurahi kuturudishia mtu wetu God kumletea hai, tukafurahi.
Kwa hiyo msiba ukawa umevunjwa hapo hapo.
Ukawa umevunjwa hapa hapa.
Na binti mwenyewe anaendeleaje kwa sasa?
Mwenyewe
Tukimuona kuna shida yoyote?
sasa hivi ni nafuu, pamoja na myumbo bado anao, kwa kuwa mtu unajua mtu akishakufa alafu kuja kurudi, hali yake ni nafuu. Pamoja na kulia ya kwamba anaumwaumwa, lakini ni nafuu upo. Wa kujua kwamba alivyorudi basi Mungu ataendelea kumsaidia ili awe njema.
Aha. Wakati anarudi wewe ulikuwepo ndani pale mara ya kwanza. Alizungumza nini? Kitu gani alikisema?
Yeye hajasema kitu chochote. Kusema kwake ni kwanza kunililia baba, kuita baba. Ni baba.
Na baada ya hapo tena amekwisha zungumza na wewe kitu chochote kukueleza kuna shida gani ilitokea?
Sijamuuliza ili nikamuona ya kwamba nimwache kwanza akili yake irudi sawa kama jinsi alivyokuwa amekaa.
Sawa, asante sana. Haya, mtazamaji mpendwa wa Promover TV, kama ambavyo umesikia taarifa hiyo kutoka kwa baba, ametueleza kwa undani zaidi. Tukio hili limetokea mwaka 2022 Januari. Kwa hiyo tunazungumzia mwaka mpya kabisa, na linaweza likawa ni tukio la kipekee kabisa kwa mwaka mpya kutoka huku Ukerewe. Tarehe 3 kuelekea tarehe 4 ndio ambapo walifariki mwezi Januari 2022, na kwa hiyo msiba ulikuwa ufanyike na taratibu za mazishi zifanyike tarehe 4, lakini mambo yote yamesitishwa baada ya mhusika kurejea katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo sisi kama Promover TV tumeweza kufika hapa tarehe 5 ndio tumefika kwa ajili ya kuweza kufuatilia hili tukio. Kwa hiyo baada ya kumsikia mzazi hapa, hebu tusikie pia kwa upande wa watu wengine wao ambao kama mashuhuda wameshuhudia tukio hili wanasema nini. Na sasa niko na ndugu mwingine hapa, atajitambulisha yeye ni nani na anafahamu vipi kuhusu hili tukio. Bado kuna mengi ya kuyafahamu, endelea kukaa nasi. Habari ya kwako?
Na mimi kwangu ni nzuri.
Mnaendeleaje hapa maeneo ya panaitwa Msozi?
Wazee tupo. Msozi kitongoji cha Buhamba.
Msozi Buhamba. Ndio, tuanze kwa kutambua majina yako kwanza.
Mimi kwa jina naitwa William Gamba Lusiganira na ni mwenyekiti wa kitongoji cha Buhamba.
Aha, tuko na mwenyekiti wa kitongoji cha Buhamba huku Msozi Ukerewe. Sasa yeye pia atatueleza anafahamu nini kuhusu hili tukio. Mwenyekiti, tunataka tufahamu hili tukio, ulisikia taarifa ilikuwaje na baada ya hapo kitu gani kiliendelea?
Jana tarehe 4 majira ya saa 11 alfajiri nilipokea simu kutoka kwa raia mwema, akanijulisha kwamba kuna tukio limetokea sehemu za Harusini, kitongoji cha Harusini, kitongoji jirani, kwamba kuna binti amefariki anaitwa Mirembe Lucas. Na mimi kwa kweli muda huo niliamka, nikaenda pale kwenye msiba, nikakuta kwa kweli yule mtoto ni marehemu na wana ndugu majirani wamejikusanya pale. Basi tukakaa pale mpaka kukacha. Ilipofika saa 6 kasoro hivi au saa 6 hivi, tukasikia mle ndani baba baba. Sasa watu walikuwa wengi kwa kweli jana. Basi watu kajawa na taharuki, tukaona yule marehemu anatoka ndani, kufika pale mlangoni akaanguka. Alivyoanguka basi wananchi pale wakamzoa wakamleta pale nje pale.
Ongeza sauti kidogo.
Wakamleta pale nje.
Akalala pale, basi watu wakawa wengi zaidi. Hilo ninafahamu tukio la ajali lilotokea.
Aha. Wewe ulithibitisha kwamba alikuwa amefariki?
Nilithibitisha kwa sababu kulikuwa na watu tayari wameanza kulia, wananzengo na wenyewe tayari wameshajiandaa kutoa misaada pale.
Tukio kama hili limewahi kutokea maeneo haya, pengine kwenye kitongoji chako ama kitongoji kile kule, umewahi kusikia tukio kama hili?
Kwa kweli tukio hili ni mimi tangu nizaliwe ni la kwanza na sijawahi kuona. La kwanza kabisa.
Na kitu gani unadhani hasa kimetokea, yani kitu gani unahisi kimesababisha haya yote mpaka tunazungumzia tukio la ajabu hili?
Mimi nahisi labda ni mpango za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliye na uwezo wa kumchukua na kumrejesha.
Sawa sawa. Je, kulikuwa na taharuki yoyote, pengine watu kutoka kwenye kitongoji hiki kwenda kule? Yaani kilikuwa ni nini kilifuata baada ya tukio hili kutokea?
Baada ya tukio hili kutokea, kwa kweli watu pale walijaa sehemu, wengine wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia hili tukio, kwa sababu ni tukio geni na halijawahi kutokea kwa kweli.
Huyo ni upande wa mwenyekiti wa kitongoji ambapo kuna baba mzazi wa binti ambaye alikufa na baadaye akarejea. Tutakuja kusikia baadaye kutoka kwa binti mwenyewe na kutoka kwenye kitongoji chake husika. Tulianzia kwanza kwa baba huku tuweze kusikia kwanza undani wa tukio hili. Wako wengine hapa pia natamani tuzungumze nao wakati tukiwa tunaendelea. Tunaendelea na kwa sasa hapa kuna ndugu mwingine ambaye tunamuona hapa, atajitambulisha pia majina yake, atueleze ni nani na anafahamu nini kuhusu hili tukio. Mzee, habari ya kwako?
Salama.
Poleni na hongereni, maana ni msiba umegeuka furaha sasa.
Ni kweli tuna furaha.
Hebu jitambulishe kwa majina yako tufahamu wewe ni nani na ulikuwa na uhusiano gani na binti.
Mimi kwa jina ninaitwa Arufani Gabunga Masusi. Mimi huyu binti ni binti yangu, ni binti wa mkubwa wangu, tuko naye hapa jirani.
Okay. Aha. Ulipokea taarifa hizi lini, ilikuwaje na kitu gani unakifahamu?
Hizi taarifa mimi nilizipokea toka tarehe 3 kuamkia tarehe 4 kama mnamo muda wa saa 10 na dakika kama 43. Kukasemekana hivi binti Luka amefariki. Nikauliza nani? Maana na mabinti wengi. Sasa nikauliza nani? Ndo akasema Milembe. Sasa muda huo huo nikachukua nafasi ya kuweza kutoka kwangu kuja kwa baba yake, sababu tuko karibu. Nikafika katika mji huu, nikawakuta waliopo hapa nao wana harakati ya kutaka kwenda kwa marehemu kule kwake, kwa sababu ni tofauti na kitongoji hiki. Tukaelekea kwa tulipofika pale tukakuta kweli watu wamesha kuwepo, na baba yake alikuwa ameshatangulia muda mrefu, kwa sababu alitoka hapa kama saa 7 kimaelezo ya watu. Yeah. Basi tukafika tukakuta pale kwenye tukio la kilio. Basi mimi nikaonekana niende katika nyumba alikolala marehemu. Sasa amekufa.
Ongea sauti kidogo.
Amekufa. Basi nikaenda mle ndani. Kweli nilipofika mle, nikawakuta watu wanalia na wengine wengine nje pale napo walikuwa wanalia. Basi nikarudi. Maana yeye alikuwa mimi sikuona marehemu, maana chumbani alikuwa chumbani.
Ulimuona marehemu kabisa?
Kwa hiyo mle chumbani sikwenda. Sasa kwa kuwa sikwenda mle chumbani, baadaye nikamfuata babake marehemu alikuwepo. Maana vipi? Mimi nilihitaji nimuone mwili wa marehemu. Akasema mwili wa marehemu wewe bana, mle uwezo ukaenda. Mimi nimeshafunga chumba kile. Chumba kile mimi mpaka nitakapokuwa niweza kurudi, maana yule yumo, lakini yule ameshakufa bana. Basi mimi nikabaki nje tu. Ndoko kaonekana amezinduka. Sasa kwa kuwa amezinduka, basi watu tupate furaha, lakini kazinduka, Haongei yeye vizuri, yuko kama zezeta. Sasa ndiko kutoka kule anakokuishi yeye mpaka kuja hapa nyumbani, lakini watu walikuwa wengi kutoka kule alikokuwa, mahala lilikokuwa limetokea tukio. Basi akaja, tunaye watu wengi hadi mpaka hapa. Kwa hiyo tukafurahi kwamba mwanetu karudi. Kwa hiyo kurudi kwake tukasema ni nguvu za Mwenyezi Mungu hizi. Watu ulikuwa ni msongamano. Ina maana kwamba hapa baada ya kufika uongozi kama mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji hiki na wengine waliokuwepo wakaweka msimamo kwamba bana, huyu aliyeweza kurudi roho msiweze kumsogelea, mkamzibia nafasi ili kusudi apate hewa, tunapenda apate hewa. Lakini watu wote ambao walikuwa hapa, kukatolewa maneno kwa uongozi, watu wote wasifukuzwe kwa eneo hili, kila mtu aangalie, maana ni tukio geni halafu ni kubwa. Mtu kafa halafu baadaye akazinduka, ni kweli. Kwa hiyo hayo ndo mtarafuko uliokuwepo.
Tukio hili linahusishwa moja kwa moja na masuala ya imani za kishirikina. Wewe unaamini katika hilo?
Hapana, hizi si amani za kishirikina. Maneno husemwa baada ya kuonekana kama tukio linapokuwa linatokea. Watu walisema kama hilo, sasa mtu aweze kufa, lakini mimi ninatambua kama siwezi sana nikaenda mbali sana na mkubwa wangu, kwa sababu mtu unapokuwa umeugua ghafla alafu ukazimia, utakapoweza kufikia hatua ya kuzinduka, watu wanaweza wakaweka mambo mengi sana, lakini kinga inazidi tiba. Sasa zile kinga ili kusudi huyu mtu arudi, yawezekana watu ndio wakasema kwamba labda ndio imetumiwa yale madawa, lakini sasa kinga sisi hatujaenda hospitali, tumia kikombe hiki akanywa. Sasa yawezekana hiyo hiyo kikombe ndio kikamfanya zinduke, lakini ushirikina haukuwepo.
Yaani kikombe alipewa akiwa ameshafariki au akiwa mgonjwa?
Kikombe alipewa baada ya kuwa ameshazinduka, ili kusudi tu awekwe katika hali ya ustadi, maana nguvu alikuwa hana.
Baada ya kuzinduka. Kwa hiyo kama auamini kwamba ni masuala ya kishirikina, pengine sasa unaamini kwamba labda alikuwa hajafariki sasa.
Mimi siwezi kusema kwamba alikuwa amefariki, maana sikuweza kwenda katika chumba alichokuwemo nikashuhudia kama kweli alikuwa amefariki. Ila ni baada ya kusema kweli yumo kafariki, lakini baadaye kukaonekana mtu anayesadikiwa amefariki, lakini amezinduka, alafu nikamuona. Kwa hiyo mimi nitaamini alikuwa amezirai.
Hospitali ameshapelekwa labda baada ya hapo
Hapana, hospitali hajapelekwa.
amepelekwa. Lakini mmesema hali yake ni tofauti na mwanzo, alivyokuwa mwanzo na baada ya tukio.
Kwa kipindi kipi?
Kabla ya tukio alikuwa mzima kabisa mlisema, na baada ya tukio hali yake ilibadilika.
Kabla ya tukio hali yake ilikuwa nzima, lakini baada ya tukio hali yake ikabadilika, maana akawa ni mnyonge, halafu kama mtu hana nguvu vile, halafu kama haongei hongei. Kitu alichoweza kukinywa ni baada ya kuchemshiwa chai. Ni kipi ambacho unaweza ukataka uweze kuweka kinywani? Waliokuwa naye karibu akaonekana apate ngalawa chai ya moto. Haya, mimi mwenyewe niliweza kwenda moja kwa moja nikamfikia. Ni kipi unachoweza kusikia mwilini mwako kinauma? Akasema koo hii ndiyo inawasha. Kipi sasa? Akasema chai ya moto. Je, soda aina yoyote ambayo haina gesi, hata labda biskuti vya maziwa vile laini? Akasema chai tu. Kwa hiyo alitumia chai, na chai hiyo ndo nilisema kikombe.
Yeah.
Mimi yote yote kuhusu hili tukio nasema hivi, mimi binafsi yangu kwa hapa kijiji cha Msuzi hiki alafu kitongoji cha Buhamba hapa, mimi kwangu limekuwa tukio geni. Alafu nasema hivi, Tukio kama hili lisije tena likaja tena likatokea la namna hii, maana kwanza limetustaajabisha sisi katika kitongoji hiki. Ninaomba tu kwa Mwenyezi Mungu matukio kama haya yasirudi tena kutokea.
Tumesikia wengi, tumesikia mengi, lakini kwa sasa tunaye mtu muhimu sana hapa. Ni mama mzazi wa mtoto ambaye alifariki na akarejea. Atajitambulisha majina hapa na tutasikia kutoka upande wake anasemaje. Mama, shikamoo.
Marahaba,
Habari za hapa nyumbani?
ni nzuri.
Aha, kwanza poleni na pia hongereni kwa haya ambayo yameweza kutokea hapa.
Nimeshaona.
Hebu tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Magdalena
Lina nani?
Kamalama.
Hebu tueleze, tumesikia habari kwamba mtoto wako alifariki halafu mara akarejea. Limetuchanganya hili tukio. Ilikuwaje? Wewe ulisikia hizi taarifa vipi na kitu gani kiliendelea?
Alikuwa amekufa, akamaliza akafufuka. Sisi tulitoka hapa muda wa saa 8 tukaenda kwake. Kufika kwake tukakuta kweli amekufa, tukakaa. Mwenye saa 10 tukaanza kulia, saa 7 akafufuka.
Yaani mlienda pale, wewe uliona mwili wa marehemu na alikuwa amekufa kabisa.
Alikuwa amekufa kabisa.
Wewe ni mkubwa na umewahi kuona pengine watu ambao wamefariki maiti, nikimaanisha?
Nimewahi kuona.
Kwa hiyo ulithibitisha kabisa kwamba yule amefariki na baadaye akaja akarudi. Ilikuwaje? Kitu gani kilitokea mpaka akarudi sasa?
Ya. Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Hakuna chochote ambacho mlikifanya.
Amna.
Na hali yake kabla ya kufariki ilikuwaje? Alikuwa mgonjwa sana ama kitu gani kilikuwa kinamsibu?
Amna, hakuwa mgonjwa. Alikuwa mzima.
Mzima kabisa. Na amewahi kuugua zaidi kabla ya hapo ama alikuwa hajawahi kuugua sana?
Alikuwa hajaugua.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama ghafla tu.
Alikufa ghafla tu. Watu tulifurahi.
Hamkushtuka, kuogopa, kukimbia labda?
Amna, hatukukimbia wala hatukushutuka.
Kwa nini? Maana sio tukio la kawaida.
Watu tulifurahi tu kumuona amefufuka tena. Huko watu tulikuwa tumelia.
Na linahusishwa pia na imani kwamba hapo kuna mkono wa mtu, kuna vitu vimefanyika. Mama, wewe unakubaliana na hili ama unadhani sio kweli?
Alikuwa labda ni Mwenyezi Mungu tu. Alikuwa amempenda.
Afu akamkataa tena.
Akamrudisha. Sasa
Wengine wanasema ni imani za kishirikina, lakini kuna wengine ambao waamini kwenye imani za kishirikina wanasema pengine alikuwa hajafariki, kwamba labda alikuwa amezimia tu hivi, amkukagua vizuri. Unasemaje hapo?
mimi ninasema ni Mungu tu. Imani ya Mungu.
Lakini unathibitisha alikuwa amefariki.
Alikuwa amefariki.
Na baada ya yote hayo, wewe kama wewe ulizungumza nini labda na binti, alikwambia nini baada ya kutokea hii?
Hakuzungumza lolote.
Sasa hivi anaendeleaje?
Hali yake ni safi tu.
Anatambua kila kitu, anaweza kaongea.
Anaongea na kusalimu, anasalimu.
Sawa, asante sana mama. Tumesikia kutoka upande wa mama, yeye ameeleza hivyo. Kwa hiyo yeye pia anasema ni mapenzi ya Mungu tu. Mungu mwenyewe ndio ameamua iwe hivyo, na hawaamini kama kulikuwa na imani za kishirikina, lakini pia wanaamini kwamba ilikuwa ni msiba na walishuhudia kwamba ni mwili wa marehemu na ni kweli alikuwa amefariki. Kwa hiyo lipi ni lipi, endelea kufuatia ripoti hii. Tunataka tuzungumze na mhusika mwenyewe Na ni binti ambaye alikuwa amefariki, ni mama mtu mzima. Ina maana kama anaweza kujieleza tutasikia pia kutoka upande wake, tusikie japo atatueleza nini. Kwa hiyo bado tuko pamoja, endelea kufuatilia ripoti hii. Asante sana. Yes, namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promover TV, ripoti hii bado inaendelea kama ambavyo nimekuambia kwamba wakati tunafika tamati hapa itapendeza kama tutampata pia mhusika mwenyewe, kwa sababu tumeelezwa kwamba kwa sasa yuko vizuri tu, wala hakuna changamoto yoyote na yupo. Kwa hiyo tumefika na ni wakati wa kuweza kumuona yeye mwenyewe kwa upande wake, tusikie machache tu kutoka kwake, na bila shaka sasa utakuwa umeifahamu hii ripoti kwa undani zaidi. Kwa hiyo karibu sana tuweze kuendelea, na tumefika kwenye kitongoji jirani tu hapa kutoka kwa baba, na kitongoji jirani tu kuweza kufika ambako mhusika yeye mwenyewe anapatikana. Ni jirani tu. Kitongoji hiki kinajulikana kama Haluseni, kitongoji cha Haluseni ni hapa hapa maeneo ya Msozi, ndio bado ambapo ripoti hii inakujia. Karibu sana tuendelee na moja kwa moja unavyoona hapa na unayemwona pembeni yangu hapa ndio muhusika yule ambaye tulikuwa tunazungumza kuhusu tukio hili, kuhusu mkasa huu, na tumeweza kukutana naye hapa nyumbani kwake na ndipo tunafanyia mahojiano. Tutasikia kwa undani zaidi kutoka kwake. Karibu tuongozane. Habari ya kwako dada, unaendeleaje kwa ujumla?
Naendelea vizuri.
Pole kwanza kwa yote ambayo yameweza kutokea, na pia hongera kwa sababu tunaona afya yako inaendelea vizuri na uko vizuri pia, hongera kwa hilo.
Asante. Asante.
Hebu tuanze kwanza kwa kukutambua majina yako. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Zaituni Mirembe Lucas mstaafu.
Wewe ni mwenyeji kabisa wa hapa hapa?
Ndiyo.
Sawa. Tumesikia kile ambacho kimekupata, tulisikia kutoka kwa upande wa wazazi wametueleza na baadhi ya mashuhuda, tukapata shauku pia ya kusikia kutoka kwako wewe mwenyewe kile ambacho unakikumbuka na ambacho kimeweza kutokea. Pengine hasa ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kiliweza kutokea?
Mi nilikuwa tu mwili ulikuwa hauna nguvu.
Ilitokea tu mwili hauna nguvu, ambayo ndio hiyo siku ya tarehe 3, maana tumeambiwa tukio lilianzia tarehe 3 usiku ndio ambapo ilitokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ulianza kutosikia nguvu kuanzia ilikuwa mchana ama usiku huo?
Niliamka tu mwili hauna nguvu.
Nguvu. Na baada ya hapo kitu gani ambacho unakikumbuka kiliendelea?
Nakumbuka usiku sikula maana sikuwa na hamu ya kula. Nilienda kulala.
Sawa.
Niliamka saa 5 nikawa nasikia kichwa kinaniuma.
Ndio.
Toka hapo saa 5 sikumbuki chochote.
Na baada ya yote hayo mpaka ulipokuja sasa kupata fahamu baadaye, kumbukumbu lilirudi na ulikuja kuona kitu gani, ilikuwa ni kitu gani ambacho kilifuata baada ya huo muda ambao ulikuwa hukumbuki?
Nilikuja kupata fahamu saa 11 jioni.
11 jioni, ambayo ndio ilikuwa sasa imeshaingia tarehe 4 bila shaka. 11 jioni. Na baada ya kupata fahamu hivyo, uliona kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Niliomba tu simu yangu. Wakaniletea simu, nilivyofungua simu nikaanza kupigia na watu simu wakawa wananipa pole, ndo watu wakaanza kusema nilikuwa nimekufa.
Aha. Okay. Kwa hiyo baada ya kuzinduka ulikuta tayari kuna watu wengi wako hapa nyumbani?
Hapa sikuwa nafahamu.
Aha. Baada yani wewe baada ya kuwa umepata sasa hiyo fahamu, ukawa umeomba simu, ulikuta kuna mkusanyiko wowote wa watu ama ulikuwa tayari umekwisha sambaa?
Walikuwepo watu na wengine baadhi walikuwa wanakuja kunisalimia, nilikuwa nawafahamu wananipa hela.
Okay. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kilichotokea kwa muda wote huo, wewe ni kama ulikuwa umesinzia tu, hakuna kitu ulichokuwa unakikumbuka. Na uliweza kumtambua mara ya kwanza kabisa baada ya kupata fahamu, ni nani ambaye uliweza kumtambua?
Mi sikumbuki.
Yaani watu wengi tu walikuwa wanakuja.
Sawa. Ilitokea hivyo na tunaelezwa kwamba watu walikuwa wamekwisha weka msiba kabisa na waliamini kwamba wewe tayari umekwisha fariki na watu walikuwa wanalia, ilikuwa ni msiba tayari. Baada sasa wewe kuwa umepata fahamu na ukasikia taarifa hizo na watu wanakupigia simu wanakuambia pole pole, wewe binafsi ulichukuliaje hilo? Ulijisikiaje kwa ujumla?
Nilijisikia vibaya. Mimi mwenyewe hata sikuamini kama ilikuwa kweli. Ndo wakawa wananithibitishia na hatimaye leo ndo nimethibitishiwa zaidi. Kuna mjomba amekuja kunisalimia, alikuwa amerekodi kwenye smartphone ndo akaniwekea nikaona.
Na alikuwa amerekodi kitu gani ambacho kilionyeshwa zaidi kwenye simu?
Nimeona jinsi nilivyotoka nilivyokuwa nimelala hapo.
Kwa hiyo eneo hili hapa nyumbani ndipo ambapo ulikuwa umelala hapa au ulikuwa ndani kule?
Mimi ameniwea alirekodi pale nilipokuwa nimelala.
Baada ya kupata fahamu.
Nje nimeshatolewa, bado nilikuwa sijapata fahamu.
Na kabla ya hapo ulikuwa na umewahi kuugua sana kiasi hicho, labda kupata shida yoyote ile, ama ulikuwa vizuri tu?
Sijawahi kuugua.
Hujawahi kuugua. Na tukio kama hili lilikutokea, sio kitu cha kawaida hivi, na watu wamebaki na maswali mengi wanajiuliza. Sasa kwa upande wako wewe mwenyewe unadhani labda shida ilikuwa wapi? Unadhani tatizo hasa ni nini mpaka limetokea tukio kama hili? Wewe kwa unavyoona, baada ya kugundua ukaona vitu vyote, kitu gani hasa ambacho unadhani yaani kimesababisha?
Ni nahisi itakuwa labda tu ni mchezo wa watu na uonevu.
Unahisi pia kuna mchezo ambao umefanyika hapa?
Ndio maana mimi mwenyewe sijawahi kuona mtu anakufa alafu anafufuka, ndio mara ya kwanza nasikia kwangu. Naonaga tu kwenye TV.
Hauzani pengine labda inaweza kawa ni makosa ambayo yalifanyika, pengine wakahisi labda umefariki labda kabla, au ulikuwa tu umezimia kwa muda wakahisi hivyo?
Mi sina uhakika zaidi, maana waliokuwa hai wenyewe ndo waliniona.
Yote kwa yote, sasa baada ya kutokea jambo kama hili, wewe binafsi uliamua kufanya nini? Maana ilikuwa ni msiba umeshatokea na baadaye ukarudi, uliamua kitu gani ambacho ulikifanya baada ya hapo?
Sijafanya chochote. Cha msingi tu namshukuru Mungu na kuomba dua sana.
Wapo ambao wanaamini pengine kwamba labda wewe una mama labda uko vizuri sana kwenye masuala ya jadi, masuala ya waganga, labda ndio ilisababisha mpaka ikazuia labda kwamba waliokuwa wamefanya huu mchezo mchafu. Wewe mwenyewe una maoni gani juu ya hilo?
Mi naamini bila Mwenyezi Mungu hata kama unajadi sana labda kwenye waganga, lakini bila Mwenyezi Mungu haiwezi kusaidia, maana hata kwa waganga Mwenyezi Mungu anaweka mkono wake.
Kwa hiyo wewe unaamini kabisa kwamba kwa mkono wa Mungu, utukufu wa Mungu, Mungu mwenyewe ndio ameweza kusababisha haya yote na si vinginevyo, si ndio?
Ndio.
Sawa. Na kwa kufanya hivyo sasa umefanya nini sasa kwa ajili ya Mungu huyu ambaye amekuokoa? Kuna chochote ambacho unategemea kufanya ama shukurani yoyote kwa ajili ya kuweza kuokolewa kwenye hili janga hili?
Mi nategemea kuswali, nizidishe sana sala.
Okay. Kwa imani yako wewe ni dini gani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Okay, sawa. Na una familia labda? Umeshaolewa, una watoto au?
Nina watoto tu ila sina mume.
Okay. Na watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Aha. Na wa kwanza na umri gani?
Miaka 14.
14. Na yeye alikuwepo hapa siku hiyo?
Alikuwepo huyu hapo.
Ah, ndio huyo hapa ambaye amelala hapa. Na wengine pia walikuwepo wote hapa nyumbani.
Wengine walikuwa kwa babu yao.
Aha. Sawa. Basi Pole tena kwa mara nyingine na hongera. Lakini pia ni kupatia nafasi hii sasa pengine kueleza kwa wale ambao wamefuatilia tukio hili na walikuwa hawaelewi kitu gani kinaendelea, vitu gani vimetokea, unawaambia nini? Unachukua nafasi hii kuwaambia nini sasa wote kwa ujumla?
Nawaambia tu wamshukuru sana Mungu, waendelee sana kumwomba Mungu na kusali, na pale mtu anapokuwa amekufa wasiwe na haraka sana ya kumzika, watafakari kwanza.
Sawa, asante sana. Haya, namna hiyo mtazamaji mpendwa na mfuatiliaji popote pale ulipo, kama ambavyo umesikia, tumesikia kutoka kwa upande wa mhusika mwenyewe ambaye inasadikika alikuwa amefariki, na yeye pia hana tofauti na wale waliopita, naye anaeleza kwamba utukufu unabaki kuwa kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndio ambaye amesababisha haya yote, ni kwa neema yake, sio kwa uganga, sio kwa ujanja wote ambao umefanyika, lakini ni yeye mwenyewe ndio ameweza kusababisha mpaka leo tunazungumza kwamba aliyekuwa amefariki ameweza kurejea. Kwa hiyo utukufu wote tunamwachia wewe, sifa na shukrani zinabaki kwake na jina lake libarikiwe sana. Na wakati huu hapa sasa, kwa sababu tumeingia kwenye kitongoji kingine pia, tutafurahi tuweze kusikia kutoka kwa moja kati ya mashuhuda wa kitongoji hiki ambaye pia yeye ni kiongozi, atakuja atueleze kuhusiana na swala hili ilikuwaje na anafahamu nini. Tuzungumze naye pia wakati ambapo tunaelekea tamati ya ripoti hii. Ambatana nasi. Yes, niko na kiongozi hapa, yeye ni mwenyeji wa mitaa hii, mwenyeji wa kitongoji hiki. Atakuja atueleze kwa undani kuhusiana na tukio hili na tutafahamu bila shaka kwa upande wake vile ambavyo hatujavifahamu. Kwa hiyo karibu sana, niko naye hapa na tutaanza kwanza kwa kumfahamu majina yake na tutaendelea. Ndio, tuanze kwa kufahamu majina yako kwanza.
Mimi kwa majina yangu najulikana Budeka Benedicto Mahendeka, mwenyekiti wa kitongoji cha Haruseni.
Okay. Habari za hapa Ruseni?
Haruseni hapa kwema, ndio.
Tunasikia sasa kuna tukio kubwa limeweza kutokea hapa ambalo limetufanya tuweze kufika hapa. Hebu tueleze kwanza habari za hili tukio, lilipokeaje, ulilipata, lilikuwa lini na kitu gani unakifahamu?
Alfajiri jana kama majira ya saa 12 hivi nilitoka nyumbani kwangu, nilikuwa naelekea Mwaloni huko. Basi baadaye nilipigiwa simu na jamaa mmoja tu tunafahamiana kutoka kitongoji cha Hamrumo huko. Akaniambia, vipi habari za huko? Nikamwambia nzuri, njema kabisa katika kitongoji chako. Nikasema ndio. Akasema hakuna matukio yoyote ya labda hata ulilosikia? Nikasema hapana, mimi sijasikia tukio lolote kwa kweli. Basi ndipo akaniambia kwamba nasikia fulani amefariki. Nikasema inawezekana, kwa sababu kama ni tukio la usiku basi yawezekana, sijapata taarifa. Basi wakati huo nikawa naelekea Mwaloni huko. Nilipofika Mwaloni pale nikawakuta vijana pale, ndo tukaulizana, wakasema oh, ni kweli nasikia amefariki kwenye muda wa majira ya saa 10 hivi. Basi tukajua kwamba kweli fulani amefariki. Basi tukatawanyika huko Mwaloni na mimi nikarejea nyumbani. Baadaye nikaenda kukamua mifugo yangu, nikaipeleka malishoni, nikarudi. Basi tukafika hapa kweli tukakuta watu wamekusanyika. Basi tukaamini msiba upo. Basi tukakaa. Baadaye mimi niliondoka tena nikarudi nyumbani. Basi bado niko kule nyumbani ndo nikaona watu hasa wanapita kwenye muda kama saa 5 kwenda saa 6 hivi. Nafikiri kitu kama hicho. Nilikuwa simu yangu nimeiweka chaji.
Kesho yake sasa ama?
Ya jana hiyo hiyo mchana.
Okay. Sawa.
Basi ndio nikaona watu wanakimbia wanatoka huko wanakuja huko, kuna nini? Nikafikiri sasa labda kwa kuwa huyu binti hapa ni kwake na kwao ni kule, nikafikiri labda wamekuja kuchukua maiti wapeleke kwa mzazi wake kule. Basi sikulichukulia maanani, nikasema kama ni hivyo taarifa tutazipokea, tutaenda pale tuangalie kitakachokuwa kinaendelea. Basi baadaye akapita kijana mmoja akasema, oh, yule mama aliyefariki Sasa hivi eti ameona tena. Basi watu ndio tukaja sasa, tukafika hapa tukakuta kweli ameshatolewa nje, yuko hapa, tukashuhudia kweli yuko hai. Baada ya hapo wakamchukua akaenda kwao kule. Kwa kweli ushuhuda wangu uliishia pale.
Okay. Sawa. Kama uongozi wa mtaa hivi, kikitokea msiba, imetokea mtu amefariki, huwa kuna namna yoyote ya kuthibitisha kwamba kweli mtu amefariki, ama ili mradi ndugu akishasema amefariki taratibu zote zitafata za mazishi?
Nafikiri kikawaida kwetu huku mtu akisha fariki na ndugu wamethibitisha, basi tukio hilo huwaga sisi tunaliona kama ni la kawaida tu kijijini. Basi hakuna kuthibitisha kwa minajili ya uongozi, ni kwamba jamii imeisha thibitisha kwamba huyu mtu amefariki, basi kinachofuata ni taratibu zingine kama za mazishi. Nafikiri ndivyo hivyo, lakini hakuna labda ufuatiliaji wa uongozi kuthibitisha kabisa kwamba hebu ngoja uongozi ujiridhishe, kwa sababu sio tukio geni la mtu kufariki, ni vitu vya kawaida katika jamii yetu. Nafikiri huwaga tuko hivyo tu.
Okay. Sawa. Na baada sasa ya kutokea hivi, pengine maelezo yamekuwaje kwa wale ambao wewe kama kiongozi labda umekwisha zungumza na baadhi ambao wamehusika kwenye kuona mwili kipindi ambapo amefariki, ukaweza kuzungumza nao kwamba wathibitishe angalau, kwa sababu sasa limekuwa sio tukio la kawaida. Umewahi labda kuzungumza nao kwamba je, walithibitisha kwa upande wao ama haujazungumza chochote kutaka kufahamu hilo?
Unafahamu, kusema ukweli, baada ya ile jana kumtoa huyu kumpeleka kwao kule, yani sasa huku kila kitu kilihama, wakahamia kule. Sasa hapa palibaki patupu, watu wote wakaishia kwao kule. Sasa mimi nilikuwa ni kiongozi wa eneo hili, kwa kweli kule sikufuatilia zaidi.
Tukio kama hili limewahi kutokea hapa?
La mtu kufariki baadaye uhai ukarudi.
Mwera wanje uria mfani bura.
Nafikiri inawezekana likawa ni mara ya kwanza. La kwanza kabisa mimi kwa upande wangu sijawahi kuiona.
Tukio kama hili sasa baada ya kutokea, binafsi kitu gani ambacho umejifunza kupitia tukio hili?
Kwa kweli kitu ambacho nimejifunza mimi katika tukio hili ni kwamba haya yanaweza yakatokea kama siku zako bado Mungu ameziweka hapa duniani, kwamba yawezekana tu ikapita, lakini bado kumbe uwepo wako bado upo wa kuishi duniani. Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndiye ameona kwamba ngoja huyu mama bado muda wake wa kutoka hapa duniani bado haujafika. Basi hiyo naona ni kama ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna utata hapa baada ya hii taarifa. Wengi wanalihusisha tukio hili na imani za kishirikina, kuna mkono wa mtu, kuna kitu kimetokea. Lakini wengine wanasema kwamba pengine watu walikuwa hawajakagua vizuri kama amefariki, alikuwa pengine amezirai tu hivi. Na maneno haya yanaendelea, na hata waliopokea taarifa hii ni haya haya wanaeleza hapa. Kwa upande wako wewe kama kiongozi, unaamini katika lipi kati ya haya?
Unafahamu, mimi kama kiongozi, kitu ambacho niliamini, nilipokea kwamba kuja ndugu zake wakalia, wameamini kwamba nani ndugu yao amefariki, sababu wao ndio walikuwa karibu nao na wamefikia kipindi mpaka wamelia. Sasa swala la mtu kuja kulia, nafikiri ameisha thibitisha kwamba huyu kweli amefariki. Sasa mtu anapokuja kupata uhai tena, lazima mambo yawe mengi, wengine hawaamini. Yawezekana kweli wakasema kwamba labda huyu alipoteza nini fahamu tu, lakini bado alikuwa hai. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba kwa kuwa walithibitisha ndugu kwamba amekwisha fariki na wakaanza kulia, na mimi nilisadiki kwamba kweli huyo amefariki.
Sasa maneno mengine, hizo ni changamoto tu za kawaida ambazo zinaweza zikawepo katika swala kama hili.
Na wanaosema habari za nguvu za giza, ushirikina, vipi?
Sasa kitu ambacho kwa kweli hicho ndicho siamini kwa sababu mimi sikushiriki katika swala hilo la ushirikina, nikaona kwamba niliuona, niliangalia, hamna. Sasa kama kuna watu wanaamini hivyo, yawezekana wao kila mtu na ufahamu wake.
Wewe kwa upande wako unaamini katika lipi sasa?
Mimi kwa upande wangu naamini kwamba taarifa nilizozipokea kwamba alikuwa amefariki na ndugu na jamaa walikuwa wamesha fika na walikuwa wakilia humo ndani kwa kuamini kwamba mwenzao amepoteza maisha. Kwa hiyo na mimi niliamini hivyo kwamba huyu alikuwa amepoteza nini? Maisha.
Yaani kwa kurudi hapa sasa, baada ya kurudi alipoteza akarudi. Wewe imani yako ikoje sasa kwamba ni mpango wa Mungu, ni mkono wa mtu, ama makosa ya kukagua?
Hapo labda tu mimi niseme kama ni mpango tu wa Mungu.
Sawa. Yote kwa yote, kuna wale ambao wanafuatilia, pengine wanakijiji wa kijiji hiki, wana Ukerewe wa Tanzania kwa ujumla na dunia, wameona tukio hili. Una kitu gani sasa cha kuwaeleza baada ya yote haya?
Mimi labda kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba labda panapotokea tatizo kama hili, labda ili kuondoa wasiwasi katika jamii, basi tuwe tunathibitisha kwa wataalamu, kama kupeleka hospitali na wakathibitisha kwamba kweli huyu amefariki, basi mipango mingine ndipo iendelee. Ili kuondoa minong'ono na mambo mengine mengi mengi yasiyo kuwa ya ukweli. Nafikiri kama tungelikuwa tunathibitisha kwa kuleta mtaalamu, hata akaja nyumbani tu akathibitisha akasema kweli jamani, huyu ndugu yetu amesha fariki.
Je, kama kitongoji, uongozi, hamuoni kwamba kuna haja sasa ya kuanzisha mpango huo sasa?
Ni kweli kwa ushauri wako hicho kitu ni vyema tutakapokuwa tunaendelea na vikao vyetu huko kwenye serikali ya vijiji, ni vizuri tukakiwekea manani kabisa kabisa kama utaratibu wa kijiji.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Asante sana.
Na mimi nashukuru kwa kututembelea.
Ndio.
Asante, karibuni tena.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa, basi namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe mfuatiliaji wa ripoti hii, nikushukuru sana sana kwa muda wako kwa kuweza kufuatilia tangu pale mwanzo mpaka sasa ambapo inabidi tuweze kufika tamati hapa. Umesikia mengi, lakini ndio hivyo, kiuhalisia umepata picha nzima ni kwamba tukio lilitokea ilikuwa ni tarehe 3 usiku, lakini tarehe 4 ndio ambapo mambo yalibadilika, msiba ukageuka kuwa furaha. Tukio ni la Januari, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022, na sisi Promover TV tumeweza kufika hapa tarehe 5 mwezi wa kwanza 2022. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kufuatilia, na niko na dada hapa ambaye ndio mhusika ambaye ametueleza mengi zaidi, lakini pia na wakati tunamaliza hivi nitamani kuzungumza naye machache. Kuna wale ambao pengine mmefuatilia na mmeguswa, mnatamani kufanya jambo kwa ajili yake. Hapa ndio nyumbani kwake, ndipo ambapo anaishi na ni kijijini tu, ni maisha ya kawaida, lakini unaweza ukaguswa, pengine unahitaji kumshika mkono kwa ajili ya kumpa pole, unahitaji kwa ajili ya kuchangia chochote. Itakuwa vizuri kama ukimtafuta yeye mwenyewe kupitia namba yake ya simu na ukaguswa kufanya jambo lolote kwa ajili yake, itakuwa ni kitu kizuri. Na nichukue nafasi hii hapa kwa ajili ya kuzungumza naye sasa machache kama mawasiliano, tupatie mawasiliano kwa wale ambao mngependa kuwasiliana naye kwa ajili ya kumpa pole, kwa ajili ya kumshika mkono kwa yote ambayo yameweza kutokea hapa. Unaweza ukatutajia namba ya simu ambayo watu wanaweza wakakupata kama mawasiliano. Wengine wanatamani kukupa pole, wengine kukushika mkono kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Mawasiliano hasa namba ni ipi?
Airtel 0692 12 11 78.
Irudie.
0692121178.
Ni Airtel. Aha, na jina imesajiliwa kwa majina gani?
Zaituni Mustafa.
Okay, na ndio jina lako, si ndio? Sawa. Hapa kijijini wewe unajishughulisha na nini zaidi?
Mimi huwa nanunua samaki, namaliza nauza hapo hapo, napata faida kidogo.
Ni kama faida gani wewe unatengeneza labda kwa kila samaki ambazo unatafuta?
Kulingana na mzigo ninaopata. Nikipata samaki wengi na faida hata 20,000, nikipata samaki kidogo faida 5,000.
Na kwa faida kubwa ambayo umewahi kupata kwenye biashara yako ni kama shilingi ngapi?
Nimeshawahi kupata 50,000.
50,000. Aha. Sawa. Kwa hiyo uko baada ya hapo unategemea kuendelea na hiyo biashara yako?
Nategemea kuendelea nayo lakini ni ngumu, ina changamoto.
Changamoto. Changamoto kubwa ni zipi?
Unalala ziwani unapigwa baridi.
Aha, lazima ulale ziwani huko ndio upate hizo samaki kwa ajili ya kuziuza, si ndio? Na kama ni biashara, ni kitu gani kingine ambacho ulitamani kukifanya tofauti na hiyo? Pengine kuna kazi, biashara nyingine unaitamani zaidi tofauti na hiyo?
Natamani lakini sina uwezo.
Ni gani labda kuna nyingine ambayo unaitamani ipo?
Natamani duka.
Ufanye biashara ya duka. Okay, sawa. Hapa hapa ama eneo lingine?
Hata hapa hapa, maana hakuna duka kubwa kwenye kijiji hiki.
Hata hapa hapa. Sawa. Haya tumesikia ndoto zake, anatamani apate biashara nyingine japo duka hapa hakuna duka kubwa kijijini, na achane na ile biashara ambayo amekuwa akiifanya huko ya changamoto kubwa ya samaki na kama tulivyosikia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeguswa na unatamani mawasiliano yake, ni hayo ambayo ameyataja. Unaweza ukawasiliana naye, unaweza ukamshika mkono, unaweza ukasaidia kwa ajili ya mahitaji mbalimbali hapa, na bila shaka utabarikiwa sana. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kwa wakati wote huo. Mimi ambaye nimekuletea ripoti hii, jina langu ni Jacktan Msafiri kutoka Promover TV. Nikukumbushe pia unapopata taarifa hii sambaza kwa watu wengine, lakini kwenye channel yetu ya Promover TV YouTube hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingine kemkem, shuhuda na matukio mbalimbali yanapatikana kwenye Promover TV. Barikiwe sana, nikutakie siku njema. Nami naripoti hapa kutoka wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, kutoka katika kijiji cha Msozi huku kijijini kabisa, kata ya
Kata ya Bukindo. Bukindo.
Bukindo,
Kitongoji Aluseni. Aluseni.
kitongoji cha Haluseni. Kwa hiyo ndio ripoti hii ambapo imetoka, na nashukuru kwamba tumeweza kukuletea kama ilivyo. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia na tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema. Kwa heri.